Likiachiwa vijana vikokotoni, unaona kwa jivu. Mitaa yote tunaijua, tusifichane. Mitaa yenye ufisadi yote inajulikana. Vikokotoni, kama unataka nikutajie kwa tarehe, na wala si vibaya, kwa sababu hata kwenye Qur'ani miji miovu imetajwa. Sio kwani tusitaje hapa kwetu, na tuna matatizo. Vikokotoni, sijui Mikunguni, Miembeni imepungua kidogo Miembeni, lakini nako ndiko Miembeni, kwa hani hedikota ja ng'ombe. Sawa, tupo eh? Shamba usisahau Jambiani, mashamba usisahau Kiwengwa. Hivyo vyote vituo vya madawa ya kulevya na vinajulikana. Sasa huenda tukivisema hivi wakivisikia vitafuatiliwa, si kama havijulikani hivyo. Watu wana, kama ilivyokuwa magonjwa ya virusi vya ukimwi inajulikana waathirika wengi wamepatikana katika mji gani? Zanzibar, waathirika wa ukimwi. Utajua wewe mji gani unaathirika zaidi kwa ukimwi? Mwera. Mwera asilimia total. Hatusemi nani na nani na nani, lakini inajulikana kwamba maeneo ya Mwera waathirika wengi. Huenda tukaogopa tukisema hivi, tusitaje miji ya wenzetu tu. Bububu, hey, hey. Hatari. Pemba nenda zako we, Chake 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 pale utachukua kitakuwa chako ukisubaa. Wete Wete waite huko na utakwenda kweli na utaitwa. Sijakusudia kuyasema hayo kwa kusema kwamba watu wa Wete, watu wa nani wako hivi. Asilimia ya total ambayo wao wenyewe wanaijua ya maradhi ambayo hivi sasa yanatuletea mashaka, hususan maradhi ya ukimwi na mambo mengineyo, pamoja madawa ya kulevya. Dawa ya kulevya kwa Pemba nenda zako mpaka Wete pale, vijana wanasinzia barazani, wako hivi namna hii, wanazunguka tu. Haya ndo majanga makubwa. Wakati huu tunao wa kutubia. Watu waache madawa ya kulevya, na uwezekano huo upo wa kuacha madawa ya kulevya. Uwezekano wa kutubia watu wakaacha matatizo, wakaacha zinaa upo, na Mungu anaweza akatusamehe na magonjwa ya ukimwi yakaondoka. Namwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa haya na ndugu zetu wote kwa ujumla. Jambo la tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wakati umegewa katika nyakati tatu. Nyakati ya tatu akasema huo ni wakati ambao Mungu mwenyewe ana hiari yake kumpa kiumbe. Ndio wote unaotegemea, sijui kama kesho itakuwaje, huo ana hiari yake. Na ndio maana Bwana Mtume akaambiwa sallallahu alaihi wasallam, kwa huo wakati ambao Mungu ana hiari yake kumpa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah. Usiseme kwamba kitu fulani nitafanya kesho, isipokuwa umuombe Mwenyezi Mungu useme insha Allah, kwa sababu ule wakati si wako. Hata baadaye hivyo, si mpaka kesho tu, labda ule wakati ujao, hata kama sasa hivi, baadaye ndo wakati ujao, si wako, sema insha Allah. Leo mtu anamwambia mwanamke wake inshallah tutaonana, eh? Yani anatumia neno la ibada. Insha Allah ni neno la ibada na inatakiwa ulipwe. Kwa nini kijana utumie inshallah kwenye mahala pabaya? Na ili mtu amwambie kwamba insha utakuja, inshallah nitakuja, inshallah. Yani wangejua tafsiri yake, yani utakuja nkuzini, inshallah utanzini tu. Mbona hatari? Maneno pia amekosa wakati.
Tunamalizia kwa mujibu wa aya, tutakuja kuendelea habari zetu za wakati, na ndio maana ukamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolelewa, akalelewa kwa wakati na historia, mara kalelewa hapa hapa, wakati ule unatajwa, lakini ukatajwa mpaka wakati wa udogo wake. Mwenyezi Mungu akamuhifadhi kwenye wakati wake. Hakuwa na michezo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama leo sio sijui mipira sijui nini katika udogo wetu, sijui hivi hivi chakacha sijui nini. Si kulikuwa kuna chakacha? Kuna chakacha hilo lilikuweko wapi? Kundemba hapo, mitaa Kundemba kulikuwa kuna chakacha. Watoto wa kiume wanaharibika kwa chakacha. Kuna ngoma inaitwa bomu, bomu kweli, watu washaripuka, wanaume wazima wanakumba mikono, bomu. Hatari. Kuna mdundiko huo ulidundika kweli kweli, dada zetu walidundika kwa huo mdundiko. Ta ulipomaliza hadhi yake, wengine wana watoto watatu nje ya ndoa kwa mdundiko, mpaka mmoja anaona bora amwite jina lake mdundiko, we mdundiko. Lakini nafasi ya toba tunawaeleza ipo.